Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametangaza kuwa jumla ya vijiji 12,333, mitaa 4269 na vitongoji 64,274 vitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Jijini Arusha leo Jumatatu Septemba 16, 2024 kwenye ukumbi wa mikutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mchengerwa amewaambia wanahabari kuwa kwenye orodha hiyo kumejumuishwa maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali ambayo pia yalihusisha tarafa ya Ngorongoro mkoani Arusha. Akiambatana na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, Mchengerwa amesisitiza umuhimu wa wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi huo katika kuunda serikali ya wananchi kidemokrasia, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha kwa wingi kwenye daftari la mpiga kura kwa mustakabali wa maendeleo na kuendeleza juhudi za serikali katika kujitafutia maendeleo endelevu. Elia Jackson Lupembe, News Update Media.
Ninayo furaha leo kuzungumza nanyi kuhusu suala muhimu linalohusu utawala wa serikali za mitaa katika nchi yetu. Serikali imeendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia misingi ya kisheria na utawala bora, na kwa muktadha huo tayari nimetoa amri na notisi ya mgawanyo wa maeneo ya kiutawala katika serikali za mitaa. Amri ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, tangazo la serikali namba 796 la mwaka 2024 imetolewa kwa mujibu wa kifungu cha 30 cha sheria za serikali za mitaa, mamlaka za wilaya, sura namba 287. Notisi ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa, mamlaka za miji, tangazo la serikali namba 797 la mwaka 2024 imetolewa kwa mujibu wa vifungu vya 16 fasiri ya kwanza na kifungu cha 18 fasiri ya kwanza vya sheria za serikali za mitaa, mamlaka za miji, sura namba 288. Matangazo haya yanajumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 ambayo yalihusisha pia tarafa ya Ngorongoro. Lengo la hatua hii ni kuhakikisha kuwa maeneo haya yanapata uwakilishi mzuri wa kiutawala pamoja na huduma za kijamii na kiuchumi zinazowiana na mahitaji ya wananchi wake. Aidha, napenda kueleza kuwa amri na notisi hizi ndizo ambazo zimeainisha mitaa, zimeainisha vitongoji, zimeainisha vijiji vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Uchaguzi huu ni muhimu kwa ustawi wa demokrasia yetu na maendeleo ya serikali za mitaa. Ikumbukwe kuwa nchi ni wananchi na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza na kusikiliza yale ambayo wananchi wangetamani yafanyike katika maeneo yao. Jukumu hili sasa limerejesha maeneo ambayo yaliyofutwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 yaliyohusisha tarafa ya Ngorongoro kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Katika amri na notisi hizi, jumla ya maeneo yafuatayo yameainishwa. Moja ni vijiji 12,333, mbili ni mitaa 4269, tatu ni vitongoji 64,274. Maeneo haya yanapatikana katika mipaka ya utawala katika maeneo yenu. Niendelee kuwasisitiza wananchi umuhimu wa kujitokeza kwa wingi kwa wale wote wenye sifa ili kushiriki kikamilifu katika kuunda serikali ya wananchi kidemokrasia. Kwanza, ni muhimu Kwa kuhakikisha mnajiorodhesha katika orodha ya wapiga kura itakapofika Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka 2024, ambayo itakuwa ni siku za uchaguzi tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Nitarejea. Ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha tunajiorodhesha katika orodha ya wapiga kura itakapofika Oktoba 11 hadi Oktoba 20 mwaka 2024. Na siku ya uchaguzi ni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Pili, tunawahimiza wale wote wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa kuchukua hatua za mapema za kujiandaa na kushiriki kikamilifu. Nitarejea. Tunawahimiza Watanzania wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa kuchukua hatua za mapema za kujiandaa na kushiriki kikamilifu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imejiandaa vyema kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika, uchaguzi huru na wa haki katika misingi ya 4R kama ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza. Mchakato huu ni fursa kwa wananchi kushiriki moja kwa moja katika kuamua mustakabali wa maendeleo ya maeneo yao. Uongozi imara katika ngazi za mitaa, vitongoji na vijiji unahitajika ili kuendeleza juhudi za serikali za kujiletea maendeleo endelevu katika maeneo yetu. Mwisho kabisa, niwaombe wananchi wote kuchukua jukumu lao kwa umakini, kwa kuheshimu taratibu zilizowekwa na kushiriki uchaguzi huu kwa utulivu, amani na umoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na wale ambao hamkupata bahati hiyo, na imani dua na maombi yatakuwa yametubeba wote kuhakikisha kwamba tunasherehekea sikukuu hii tukitambua mchango wa amani na maombezi na maongozi tunayopata kutoka kwa viongozi wetu wa kiroho, hususan ndugu zetu Waislamu katika sikukuu hii. La pili, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa baraka na afya njema ya kuweza kukutana mahala kama hapa na kumpa kibali kiongozi wetu na waziri wetu kuja kwenye mkoa wetu wa Arusha na kufanya jambo kubwa la kitaifa kutokea katika mkoa wetu wa Arusha. Naomba makofi mengi. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kuchukua fursa hii ya kipekee kwanza kukushukuru kwa kazi nzuri njema na bora unazozifanya katika kutusimamia sisi wakuu wa mikoa kwenye utendaji wetu wa kazi wa kila siku, tukitambua wote wakuu wa mikoa tuko chini yako na maongozi yote na maelekezo yanayotoka kwa Mheshimiwa Rais yakipita kwako yanakuja moja kwa moja kwetu, na sisi hatuna budi kukushukuru. Na mimi natambua leo ni mara yangu ya kwanza kupata nafasi ya kukaribisha katika mkoa wa Arusha nikiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuja katika mkoa wetu, wewe pamoja na katibu mkuu wetu, lakini pamoja na timu nzima iliyotoka wizarani, wizara yetu ya TAMISEMI. Kipekee nikuhakikishie tu kwamba mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wenye utulivu na mkoa wa amani, mkoa wa watu watafutaji wanaojua riziki inapatikana kwa nguvu na jasho lao, wananchi ambao wanafanya kazi ya madini, wanafanya kazi ya ufugaji, wanafanya kazi ya kilimo, wanafanya kazi ya utalii na biashara mbalimbali, wakiwepo na mama zetu, mama mboga mboga na vijana wanaojihusisha na bodaboda na shughuli zingine. Kwa hiyo tunaendelea vyema na tunaamini chini ya uongozi wako tutaendelea kuimarika zaidi na uchumi kuwa mkubwa ili tuendelee kusonga mbele kwa amani na utulivu. Jambo la tatu, umefuata kwa fahamu viongozi tuliokuwa nao leo wakiongozwa na mtendaji wetu mkuu Rasi, tukiwa na viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa pamoja na katibu wetu, lakini safu ya wakuu wetu wa wilaya na kipekee mamea wetu. Naomba mamea msimame tena kwa sababu hapa yuko wa jiji, yuko hapo ndugu yangu kutoka Longido, Kuna kutoka Monduli, kuna kutoka Babati na Karatu, kuna Ngorongoro.
Ni peji tatu tu eh? Ni peji tatu.
Kwa hiyo wote wako hapa kwa ajili ya kuja
Na uhakika.
Ni peji tatu, unajua ilikuwa ndefu lakini tuliondoa.
kusikiliza, tamko lililoongelea mgawanyo wa mipaka ya kiutawala kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Unajua tumefuta yale maeneo tumefuta.
Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kuwa na maneno mengi.
Kwa hiyo tumetumia tu tarafa ya Ngorongoro na ofisi ya Ngorongoro sababu ina kesi.
Leo ni siku ya kupokea maelekezo, na wakati tunateta kule ndani nikakuomba ya kwamba tutaomba ulizia angalau tubaki na wewe siku mbili, tukutembeze kidogo kwenye mji wetu wa Arusha, uoneone kidogo barabara zetu na baadhi ya vitu vyetu huku, alafu ukirudi huko taifani utatupa mwongozo wa namna gani ya kufanya.
Huko kwingine tumefuta kwa kutumia hiyo, na sikuitaja kwa sababu itaidefeat serikali. Serikali ikishafanya maamuzi yake hairudi nyuma.
Lakini kwa leo, kwa sababu ni siku mahususi kwa ajili ya kutupa taarifa na tamko rasmi la maeneo ya kiutawala, ambao kwa kweli tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, ambao na sisi kama mkoa na timu ya wilaya tutahakikisha kila neno unalolitamka tunaenda kulifanyia kazi ili wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tena tunakushukuru na umahiri wako ambao kwa kweli hakuna wizara ulishawahi kwenda ikapoa. Yaani hakuna wizara uliyowahi ikapoa.
Asante sana.
Umeenda kwenye michezo kule umetuwekea alama. Hata zile wizara unazojua kwamba hazina mambo, kumbe zina mambo. Inategemea tu na mtu. Haya mambo yanategemea tu nani amekaa. Unaweza kukaa hata kwenye mwenyekiti wa mtaa pale watu wasijue kama upo. Lakini kwa mtu akikaa pale, wanajua kuna mtu yuko pale. Kwa hiyo umeenda kwenye michezo umetuwekea alama, umekuja kwenye mambo ya utumishi kule umefanya kazi nzuri na watu wakaona mpaka na mafao yao na spidi, mambo mengi yakaenda. Umeenda Wizara ya Maliasili na Utalii, na penyewe umetuachia alama. Sasa huko TAMISEMI huku na sisi tunajivunia kuwa na wewe kwa sababu tunajua ni mtu unayefikika, unayefanya kazi kwa weledi, unataka kila mtumishi awajibike, na hiyo ndio role model yetu kuhakikisha kwamba hakuna kinachobaki nyuma, bali kutekeleza kila unachotuelekeza kwa manufaa ya wananchi, wakati huo huo tukitekeleza maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema, Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue fursa hii kukaribisha useme nasi, useme na Watanzania, na nikuhakikishie tu hapa tuko live vyombo vingi sana.
Asante sana.
Inawezekana ukaona TV kamera ziko chache, lakini tuko live, iwe ni Wasafi, iwe ni Star TV, iwe ni Jambo, iwe ni Kadoshi, iwe ni Millard Ayo, iwe ni Global, iwe yani nchi nzima iko hapa. Wakati tunasherehekea Maulidi huku tunapata maelekezo ya mipaka yetu ya kiutawala kuelekea katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana.